Msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu hii ya Baba Mwenye Nyumba, nikukaribishe tena kwenye sehemu ya 21 ya kisa hichi kizuri sana chenye kupendeza. Karibu. Baba alijichelewesha sana pale sebuleni, na mimi kwa kuwa kuna vitu nilikuwa nishaanza kuviona kuwa haviko sawa kwa mama mwenye nyumba, nilianza kuwa na wasiwasi, na mimi hivyo nilimfuata baba pale sebuleni na kumwambia kuwa asije chumbani, maana nahisi kuna vitu mama ameshaanza kuvishtukia. Mzee alitaka kulazimisha, lakini mimi nikakataa kabisa ili isije kuwa noma. Nilivyoona mzee hataki kuelewa, niligoma kwenda chumbani, nilikatalia pale pale sebuleni, tena nilikaa mbali na alipokuwa amekaa yeye. Mzee baba aliniambia huo ni uoga wangu tu, wala hamna chochote ambacho mama amekigundua, nipunguze uoga. Mzee alionekana kutogundua hali aliyokuwa nayo mama mwenye nyumba dhidi yangu. Kipindi tunaendelea kubishana pale sebuleni kwa sauti ya chini sana, ghafla mama alitokea sebuleni bila kusikika. Ni kwa namna gani alifungua mlango wa chumbani kwao? Hii inamaanisha kuwa bi mkubwa alitunyatia ili kushtukiza na kuona kama kuna lolote linaendelea kati yetu, maana mpaka wakati wote huo alikuwa chumbani peke yake na mzee alikuwa bado hajatokea chumbani. Mungu si Athumani bwana, hakukuwa na chochote kibaya tulichokuwa tukikifanya zaidi ya kuangalia TV na tulikuwa tumekaa kwenye makochi tofauti, hivyo usingehisi chochote kibaya. Alikuja mpaka kabatini, akachukua glasi, akamimina wine kidogo, akanywa na kisha akarudi zake chumbani bila kumsemesha mtu kitu chochote. Mimi sikumshangaa sababu walikuwa wamegombana siku hiyo. Nilikuwa nikiwaza kwa nini mama arudi sebuleni kimya kimya kiasi hicho, ina maana kuna vitu ameshaanza kuviona kuwa haviko sawa. Kitu kingine nilichowaza na kumshukuru Mungu ni kwamba hatukuwa tumeenda chumbani, na kama tungekuwa chumbani bila shaka angetufumania bila chenga zozote. Nilimshukuru sana Mungu tena kutuepusha na hilo. Baada ya pale, hata mzee baba mwenyewe aliyekuwa akibisha aligundua kitu, na mama alipoondoka tu alinambia kuwa kumbe ulikuwa uko sahihi, huyu kidudu mtu atatuletea sokomoko humu. Atatuletea sokomoko humu ndani. Sasa hivi inabidi tuwe makini sana isije kuzuka la kuzuka akatuvurugia mambo yetu. Kitu kilichokuwa kinanishangaza ni kuwa mzee baba mwenye nyumba badala ya kusema labda tuache haya mahusiano ya wizi na hatari, yeye ananiambia tuwe makini. Ina maana bado yuko serious na anataka yaendelee licha ya yeye kuwa yupo kwenye ndoa na mke wake ameshaanza kututilia mashaka, lakini bado yeye haogopi chochote. Kiukweli kutokea pale nilianza kuona kama vitu haviko sawa kabisa. Yule mama mwenye nyumba ndiye aliyenileta pale, japo na yeye ana madhambi yake, lakini bado sikupaswa kumfanyia yale niliyomfanyia. Kwanza nilitoka na mchepuko wake Danieli, nikatoka na mtoto wake, kisha natoka na mume wake. Hii siyo sawa kabisa, na mimi nilianza kuona ule ushauri wa rafiki yangu ni wa ukweli, lakini ndio hivyo nimeshajichanganya. Na mzee wa watu hasikii aambiliki kwa lolote, yani hapa anasubiri tu kuona picha litaenda vipi tu. Mjadala uliishia pale, mimi nikanyanyuka na kwenda chumbani kwangu, nikamwacha yule mzee baba pale sebuleni. Alionekana siku ile alikuwa amepania show, lakini ndio hivyo mambo yakawa yamevurugika baada ya mama kutolala mapema. Siku zikazidi kusonga na maisha yakawa yanaendelea, lakini huku mazoea ya Danieli kuja pale nyumbani kiukweli yalipungua sana, na ilikuwa inapita hata wiki 3 bila kumuona wala kuwasiliana naye. Sikumshangaa maana kwa tukio lile la kunusurika kupigwa risasi na mzee mwenye nyumba, hata ingekuwa mimi nisingeonyesha sura yangu tena mazingira yale pasina kujiridhisha kama usalama upo au haupo. Kama ambavyo alikuwa akijua kuwa mzee amesafiri ndo anakuja. Ilipita kama wiki 3 hivi mimi na mzee baba bila kufanya lolote ili kumridhisha mama mwenye nyumba kuwa hakuna chochote kibaya kinachoendelea kati yetu. Mama naye sio kwamba alikuwa anatufuatilia kihivyo, lakini kuna kitu ilikuwa inaendelea kichwani mwake. Siku moja nilitapika sana baada ya kula wali samaki na mama alikuwepo, sababu ilikuwa ni Jumamosi. Ndipo aliponambia kuwa nijiandae, kesho tutaenda hospitali kwa ajili ya vipimo, maana inawezekana nikawa ninaumwa, hivyo ni lazima kwenda kupimwa. Basi usikose pia kufuatilia episode inayofuata ya simulizi yetu hii ya Baba Mwenye Nyumba. Hakikisha unanifollow TikTok @NelBrainTZNB channel, lakini vile vile una subscribe YouTube @NelBrain NB channel. Fanya hivyo ili ujiweke karibu na sisi na kupata episode zinazokuja. Bye bye.